Raila corner DP Ruto on coalitions bill. Wanazidi kuangazia hayo ya ile sheria ya vyama vya kisiasa ambayo inajadiliwa pakubwa. Wanasema Uhuru na Raila walimpangia DP, manake DP alikuwa anapinga, wao walikuwa wanaunga mkono. Soma uweze kujua ukurasa wa 4 walimpangia vipi, manake aliwatoa kijasho wao upande wao wote na batalioni yote, lakini yeye mtu mmoja akakaa ngangari, ikabidi wampangie kisawasawa. Ukurasa wa 4, how Uhuru Raila cornered DP Ruto on coalitions bill. Kwenye ukurasa wa 7, Rais Uhuru Kenyatta anasema wewe wa Kenya, don't worry, tutaendelea kufanya biashara na China. We'll trade more with China, says president. Wacha vile watu husema oh, China, China, China. We will trade more. Tutafanya biashara nyingi sana na Wachina. Ukurasa ni wa 7, elewa sababu zilizomfanya Rais Uhuru Kenyatta kusema the Chinese wako hapa hapa for long. Ukurasa wa 11, Cancer patients agony as machine breaks down at Kenyatta National Hospital. The main radiotherapy machine at the country's top referral hospital has been disabled for a month. Can you imagine? Hospitali ambayo inategemewa pakubwa Kenya hii kwa kansa, saratani, eti machine imeharibika. How can hospitali ya Kenyatta iwe na mashini pengine? I hope si mashini moja. Kenyatta inafaa kuwa na enough machines. You know, kuna vitu zingine hatufai kuwa tunajadili. Eti the main radiotherapy machine at the country's top referral hospital has been disabled for a month. 1 month. Kuna watu wanafaa kujibu maswali by the way. Hapo na si ati kuchomea watu. 1 month. Sisi hapa hata tukienda off air 1 hour huwa technician wako mbio, engineers wako all over.
Oh, sema 1 hour. Oh, sema 1 hour.
Yani Hii engineer wetu anakimbia, nashangaa 1 month mashine ambayo inategemewa na Wakenya.
dakika 5. Mchezo huo. Kuna watu wanalala darasa.
Namalizia kusema kwamba all set for rollout of junior high school. Inasemekana kwamba mipango imekamilika kuhusiana na junior high school. Ala.
Hizo ndo taarifa kuu katika gazeti la Taifa Leo. Sikia, kaunti zilivyotafuna hela za raia.
Kaunti gani hizo?
Utakoma sana.
What?
Sikia, kaunti zilitumia takriban shilingi bilioni 49. Yaani hiyo ni asilimia 93.3 ya matumizi yote kwa mishahara na marupurupu. 93.3% of hela ambazo kaunti zilipewa zilitumika kwa mishahara na marupurupu.
Okay.
Kwa hiyo 6.7% ndio yatumika kwa maendeleo.
Jamani.
93.3 imeenda kwa mishahara na marupurupu. Wanangu. 6 point something maendeleo. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo. Atea, hebu sikia kwa makini. Tuko hapa Kiembeni Mombasa. Eti jamaa aliyekaliwa chapati na mama mkwe. Sasa hiyo story unaisomaje? Jamaa aliyekaliwa chapati na mama mkwe. Huyu jamaa anasema amechoka. Manake kila uchao mama mkwe amepiga simu. Kila uchao mama mkwe amepiga simu. Sio kwa kuomba, sio sauti kama hiyo. Utafanya hiki, utafanya kile. Utafanya hiki kwa hiyo nyumba yako, mtoto wangu msichana utamfanyia hiki. Ukija hapa kuniona utatembea na hiki, wajomba zake utawafanyia hiki. Jamaa anasema jamani nimechoka. Nimechoka ndugu zangu, nimechoka.
Sasa amechoka? Na mama mkwe ama na msichana?
Amechoka kukaliwa. Mama mkwe.